Karibu mahakama ya MTZ94, mahali ambapo wahusika wa filamu huhukumiwa kwa matendo yao. Leo tunaleta kesi mpya mbele ya mahakama. Moja kwa moja mpaka kitaani. Hapa kuna hii nyama inafanya mazoezi. Sasa huyu bi mkubwa, yeye ni sugar mami, kazi yake kabisa anapenda vijana wadogo wadogo. Sasa wakati bi mkubwa anaendelea kupiga mtizi mdogo mdogo, akakimbia. Sasa kwenye hii kona akapamiana na huyu mjomba mwenye mayai, akadondoka chini akapasuka pale pale. Akasema, oh, samahani, samahani. Mjomba akawa analia kwa sababu anapeleka delivery. Hey, sasa mjomba analalamika atafanya nini? Bi mkubwa akamwambia kwamba tulia, kwani ni kiasi gani? Mjomba analalamika tu, anasema kwamba haikuwa ya kwake, lakini bi mkubwa akamuuliza kwamba ni kiasi gani? Mjomba akasema 2500. Ah, 2500. Bi mkubwa akazama kwenye muamala akamwambia kwamba weka account number hapa. Huwezi amini, bi mkubwa akamtumia shilingi 50,000. Hey, mjomba alichanganyikiwa, alimshukuru kinyama, yani 2500 unakuja kupewa shilingi 50,000. Sasa wakati mjomba anataka kuondoka, bi mkubwa akamzuia. Jamani, unaongea vizuri sana kwa mtu ambaye ni mlinzi. Akasema asante mama, si unajua tena tunaishi hapa mjini kwa kujikakamua, alafu na kazi ni ngumu kuipata hapa, lakini asante tena kwa kunipatia pesa. Oh, unakaribishwa. Alafu sorry, ngoja nikuulize kitu. Unamjua Sugar Mami? Umesema unamjua Sugar Mami? Mjomba anajifanya kama vile haelewi. Akasema yani kama ungekuwa hivi kijana wangu. Ah, samahani mama, hii ni mara yangu ya kwanza kulisikia hili jambo. Akamwambia unajua nini? Njoo Uden 5 majira ya saa 11 jioni, sawa? Bi mkubwa akamwambia kabisa atamsubiri pale. Oya, mjomba kapata dili kwa mshangazi. Oya, zari la menta. Sasa itakuwaje? Heyo, MTZ. Karibu Mujadeni Shoes, tunauza viatu vya aina zote kwa wanawake, wanaume na watoto kwa ubora wa hali ya juu, kwa bei affordable, yani bei ni rafiki. Tunapatikana Kahama mjini, Mwongoro Center. Pia tunafanya delivery kwa nchi nzima kwa uaminifu na haraka. Tupigie kwa namba zinazopita hapo juu ya skrini yako ama tutumie ujumbe mfupi kwa WhatsApp. Hey, Mujadeni Shoes, ubora unaotembea na wewe. Basi mjomba kuweza kabisa kulilazia damu. Oya, moja kwa moja mpaka kwa bi mkubwa. Sasa kabisha hodi, lakini cha ajabu, oya, kuna pisi inatoka hapo imewaka kinyama. Sasa ile kukutana uso kwa macho, ndandang. Hey, mjomba anajaribu kumsemesha bibi, lakini akili haipo duniani kabisa. Huyu binti anaitwa Diana, ni mtoto wa bi mkubwa ambaye tunamjua kama Sugar Mami. Mjomba mpaka akapiga makofi ndo akashtuka sasa. Akasema, oh, samahani, mambo. Diana akauliza, tafadhali unamtafuta nani? Akasema actually kuna mwanamke aliniambia kwamba nije hapa Idom 5 kwenye saa 11 jioni na nipo hapa kumuona. Diana akauliza, unamaanisha mamangu? Ah, mamako? Pale pale bi mkubwa akafungua mlango akatoka. Akasema mama, kuna mtu anakutafuta hapa. Mama akasema oh, unaweza kwenda, nitamchukua. Basi bi mkubwa akamchukua mshikaji kisha wakaingia naye ndani. Oya, unaambiwa moja kwa moja mpaka kwa bedi. Bi mkubwa akamwambia mshikaji, sogea karibu bana, mimi sing'ati. Okay, jina lako ni nani tena? Mjomba akasema kwamba jina langu mimi ninaitwa Sabalu. Sasa bi mkubwa akataka kujua kwamba ni kiasi gani cha mshahara wanachomlipa kwenye kituo chake. Mjomba akasema tu kwamba wao wanamlipa naira 70,000. Bi mkubwa akamwambia kwamba niambie, je, ungependa kuwa kijana wangu? Akauliza, oh mama, unataka kuwa sugar mami? Bi mkubwa akamwambia ndio. Sasa mjomba anajivutafuta anasema kwamba yeye hajawahi kuwaga sugar boy, yani hajawahi kulelewa kabisa. Bi mkubwa akajikoki akamwambia kwamba atamlipa naira milioni 2. Oya. Mjomba akaona kama vile hii ni ndoto. Bi mkubwa akasimama kisha akamsogeza mshikaji na akamuuliza kwamba hem, niambie, hujawahi kufanya hapo awali? Akasema mama, siwezi kudanganya, sijawahi kufanya kabisa hivi hapo awali. Mjomba akasema kwamba yeye huwa anadeti na wanawake wa umri wake kuanzia miaka 25 mpaka miaka 30. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unapenda kutoka na muuza karanga ama muuza nyanya huko mtaani, yaani vile vidada vya mtaani? Akamwambia tu kwamba anatakiwa kujaribu viungo vya asili atavipenda. Oya, bi mkubwa alimshika kwenye shingo hivi kisha akamtupa kwenye kitanda mithili ya Undertaker. Mjomba akasema Jesus, subiri mama, unataka kuniua? Si uliniambia kwamba tuje tufurahie, sasa kwa nini unanitendea kama vile tunapigana? Usiniambie kwamba hujawahi kufanya BDSM hapo kabla. BDSM? Mama, tangu nizaliwe kitu kimoja ninachokijua tu kwamba ni VDM, yani Very Dark Man, yani yule mtu maarufu Nigeria. Akamwambia tu kwamba jilegeze kidogo kwa ajili yangu. Yaani kwa sababu tu unataka kunilipa milioni 2 ndio unataka kunipiga? Mama, kwa milioni 2 tu ndio unataka kuniua? Bi mkubwa akamtoa viatu kisha akamwambia kwamba atampa milioni 3.
Hey, mjomba akachanganyikiwa, milioni 3. Mjomba akachanganyikiwa akasema kabisa ninaenda kufa. Pale pale kikawaka. Sasa baada ya wazungu wengi, mjomba anatoka nje anakutana na Diana, naye ndo anafika. Alafu Diana anashuka kwenye chuma ya maana. Akamuuliza kwamba ulikuwa bado upo hapa? Akasema ndiyo, mamako alinipigia simu kuna kazi ya waya nilikuwa nimekuja kuirekebisha. Diana akamuuliza mshikaji kama ni fundi umeme. Mjomba acha ajimalize, anadai kwamba yeye amegraduate. Mjomba anadai kwamba yeye ana fani nyingi, fundi bomba, fundi umeme, yani kila fani yeye anapiga. Diana akasema tu kwamba wapo hapa kwa miezi miwili, kwa hivyo amependa ucheshi wa mshikaji, hivyo akamwomba aweze kumpatia namba zake za simu na hiyo itafanya wawe marafiki. Akasema mimi sio mcheshi, hujamuona tu bibi yangu mzaa mama. Akamwambia kama endapo angemuona bibi yake mzaa mama basi angecheka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Basi yote na yote mshikaji akaandika namba akampatia bibie. Baada ya hapo mshikaji akaaga kwa ajili ya kuelekea kwenye lango lake la ulinzi. Sasa kuna siku bi mkubwa alikuwa amempigia simu Sabalo, anamsubiri kwa uchu kinyama. Sasa ile kafika tu bi mkubwa akamwaia pale pale mlangoni. Alikuwa anaona kama vile anachelewa. Kama kawaida yake huwa anaichukulia kwenye shingo. Akasema mama, unatakiwa kutulia, acha kuwa na haraka. Bi mkubwa akauliza vipi, tatizo nini kijana wangu? Akasema mama tulia na ukae chini. Bi mkubwa akakaa akasema okay sawa, nini shida? Sasa mjomba akawa anasema kwamba hajisikii kabisa comfortable kuja hapa. Akasema mfikiria kama nikiwa naichapa alafu binti yako akawa anasikia zile kelele. Endapo kama binti yake akiwakuta itakuwa sio poa hiyo. Bi mkubwa akasema tu kwamba binti yake hayupo, yupo shuleni, kwa hivyo wapo wao tu. Hata kama binti yako ameenda shule, fikiria hata hawa watu wanaokaa kwenye huu mtaa watakuwa wakiniona nikiingia natoka nje, nikiingia natoka nje, nikiingia natoka nje. Watahisi labda kuna kitu kinaendelea kati yetu. Bi mkubwa akawa anasema tu kwamba tutaliongelea hilo baadaye, anataka akiwashe. Mama, mama subiri. Mama anadai tu kwamba machafuko ya nchi yanazidi kupamba moto. Huwezi amini bi mkubwa akafosi mazingira, alimchukulia shingoni na kumtupa kwenye uwanja. Hehe, mjomba jicho limemtoka huyo. Basi bana, siku zikazidi kusonga, bi mkubwa akachanganyikiwa na penzi la Sugar Boy. Unaambiwa akikaa peke yake anayakumbuka mapigo ya mjomba. Sasa hii kitu imeshamchanganya kinyama, amekuwa mwendo wazimu. Anyways, sasa kuna huyo mshikaji, yeye ni rafiki yake na Sabalo, ana shida kinyama, ndio maana amekuja kuonana na Sabalo hapa. Alipofika tu Sabalo, mshikaji akamwambia Sabalo tu kwamba mke wake ni mjamzito, anauma uchungu. Sabalo akamwambia tu mshikaji kwamba hongera sana. Sasa mjomba anachokidai ni kwamba mke wake anatakiwa kufanyiwa operation, kwa hivyo inahitajika kama naira milioni 2, ndio maana amekuja kumwomba mshikaji aweze kumsaidia. Mjomba akasema milioni 2, milioni 2, nipe namba ya akaunti yako. Nipe akaunti namba mzee. Mjomba hakuweza kuamini kabisa kama mshikaji angeweza kumsaidia kwa haraka kiasi hicho. Hivyo Sabalo akawa amemtumia mshikaji naira milioni 2. Akamwambia angalia kwenye akaunti yako tayari nimeshakutumia. Oya, mjomba hakuamini. Sasa ila anacheki hivi kwenye simu, kweli bana akatumiwa naira milioni 2. Akamwambia tafadhali usisahau kama umeniambia utanilipa mwezi ujao. Unaambiwa mjomba alimshukuru kinyama kisha akamkumbatia mshikaji. Ila mjomba alimsisitiza tu kwamba hatakiwi kusahau mwezi ujao anatakiwa kuilipa. Basi mshikaji akashukuru kisha akachimba. Anyways, sasa siku nyingine tena bi mkubwa akamleta Sabalo mpaka nyumbani. Sasa wakati wanaingia, Diana na yeye alikuwa anatoka. Bi mkubwa akaita Diana, unaenda wapi? Diana akasema kwamba kuna kitu anaenda kuchukua. Sasa bi mkubwa akamwambia mshikaji waelekee chumbani, lakini akawa amejishtukia akasema kwamba alijaribu kuvuta maji kwenye choo chake chumbani, lakini ikawa imeshindikana. Kwa hivyo akaamua kumleta mshikaji kama fundi, lakini mama, ulipaswa kumuita fundi bomba na wala sio mlinzi. Madam, unanidharau mimi? Sahau kuhusu ulinzi. Mjomba anadai kwamba ana elimu ya juu na alifanya vizuri sana shuleni. Mjomba anafanya kazi ya mabomba, anafanya kazi ya umeme, anafanya kazi ya ulinzi, yani kazi yoyote anafanya. Basi Diana ikabidi aweze kumwacha fundi bomba akatengeneze bomba la mama yake. Kwa hivyo walivyoona tu kwamba Diana ameshaondoka, hey, pale pale akamshtua mshikaji wanatakiwa kupanda ngazi kwa ajili ya kwenda kutengeneza bomba. Sasa mida ya baadaye Sabalo akiwa ametulia hapa, yule mshikaji wake aliyemwazimisha pesa akatokea pale akaita Sabalo my man. Paulo akasema niambie hongera mzee. Mjomba akasema hongera. Paulo akasema hapa tunavyozungumza mimi na wewe sasa hivi ninaitwa baba. Sabalo alinyanyuka na kumpongeza mshikaji. Basi washikaji wakakaa pale chini, lakini mjomba anajitapa kwamba amepata mtoto wa kiume. Sasa wakiwa wamekaa hapa, Paulo kuna kitu anataka kukifahamu kutoka kwa Sabalo. Kwa hivyo akamwambia tu kwamba hana nia ya kumchunguza wala kumuingilia kwenye mambo yake ya ndani. Akamwambia tu kwamba mimi na wewe tumekuwa tukifanya hii kazi kwa pamoja kabla sijaiacha. Akauliza kwa nini nilipokuwa nikifanya kazi na wewe walikuwa wakitulipa naira 45,000 tu, na hiyo ilikuwa ni kwa mwezi mmoja. Baada tu ya kujiuzulu miezi miwili baadaye wakaongeza naira 70,000 kwa mwezi mmoja. Akasema sawa, sasa tukihesabu 70,000 mara 12 haiwezi kafika milioni 1. Kitu ambacho kinanifikirisha kwenye swali langu ni wapi unapopata pesa? Yaani unawezaje tu kupata naira milioni 2 kama hivyo? Akasema unaona Paulo, Zile milioni 2 ambazo nilizokuwa natakiwa kulipa kodi ya nyumba ndio nilikupa zile pesa kwa sababu ulikuwa unahitaji kwa sababu ya dharura. Lakini usisahau kama uliniahidi utanilipa wiki ijayo. Ni ngumu sana kuwasaidia watu maskini. Kisha akanyanyuka na kuondoka. Hata hivyo, kuna siku Diana alimpigia simu Sabala ili waweze kukutana kwenye uwanja wa basketball. Basi alipofika pale wakasalimiana na nini, Diana akasema kuna kitu anataka kumwambia mshikaji. Mshikaji akauliza ni kitu gani hicho? Diana akasema ninajua kwamba kuna kitu kinachoendelea kati ya wewe na mama. Najua kwamba yeye ni sugar mami na wewe ni kibenteni chake. Akasema hata usijali, ninamjua vizuri kabisa mamangu. Namaanisha yeye ndio aliyenizaa na ninajua kwamba anapenda vijana kweli. Na akamuuliza kwamba kwa nini kijana ensambui kama wewe unafanya vitu kama hivyo? Mjomba akasema tu kwamba yote haya ni kutokana na hali ya nchi yao. Mshahara anaopata ofisini ni mdogo kabisa. Kwa hivyo hata alivyompata sugar mami hakuweza kabisa kukataa. Diana akasema ninakuelewa, lakini sipo hapa kwa ajili ya mama. Akaamua kufunguka akasema kwamba nipo hapa kwa sababu ninakupenda. Hey, mjomba, ha, unanipenda? Diana ameamua kulipindua gari la mama yake ili aweze kulipanda yeye. Basi yote na yote, Diana akamwambia mshikaji kwamba atamtumia anwani ili waweze kukutana. Baada ya hapo akaamua kuondoka, lakini huku upande wa pili bi mkubwa leo kaleta goma jingine. Sasa mjomba kabla ya kukiwasha anataka kutumiwa pesa yake kwanza. Basi na bi mkubwa akafanya kama tu mshikaji anavyotaka, akamtumia mshikaji pesa kisha kikawaka. Na wakati Diana anarudi nyumbani, alipofika tu hapa akasikia milio ya Nokia kwenye chumba cha mama yake. Wakati wa mjomba anataja viungo vyote vya mwili, na alichokifanya sasa na yeye Diana akaamua kuita goma lake, akamuita Sabalo. Yaani Diana ameamua kumleta mshikaji chumbani kwake. Anyway, miezi kadhaa ikawa imepita. Lakini tunamwona Diana akikimbia kwenye sinki la kuoshea mikono, hali yake sio nzuri, anatapika. Sasa bi mkubwa akamkuta Diana kwenye hii hali. Ile Diana anageuka hivi, hey, akashtuka. Alimuona bi mkubwa. Bi mkubwa akamuita kwa hasira, akamuuliza, uko sawa? Diana akasema ndio mama, niko sawa, ni homa ndogo tu. Bi mkubwa akamsogeza Diana, akaanza kumcheki kwanza macho. Alivyomcheki hivi, akajua kabisa Diana ni mjamzito. Diana akagoma kabisa, akadai kwamba hana mimba, ni hali tu ya homa. Bi mkubwa akamcheki kwa mara ya pili, akataka kujua muhusika wa huo ujauzito ni nani. Lakini pale pale bi mkubwa na yeye kikanuka. Hey! Akaenda kutapika. Kumaanisha sasa bi mkubwa na yeye ni mjamzito. Itakuwa ni ya nani? Sasa mama pamoja na binti yake wote ni wajawazito. Hai, Sabala, Sabala. Diana akamuuliza bi mkubwa kwamba una mimba? Akasema mimi. Mama akasema sina mimba. Kwa nini? Akamwambia sio umetoka tu sasa hivi hapa kurudisha change. Mara, hey, tena mara ya pili. Ah, huyu ana mapacha. Mama akarudi tena akamwita Diana, nani aliyekushika wewe? Sasa bi mkubwa akamforce, mwisho wa siku Diana akasema kwamba mama una mimba. Hey, mara kiza. Sasa tukirudi katika mahakama yetu ya Nyundo, wote watatu wana makosa. Mama, Sabala pamoja na Diana. Sasa kosa la bi mkubwa ni kutembea na vijana wadogo kwa sababu tu ya pesa zake, na bado akuishia tu kutembea nao, aliwaleta mpaka nyumbani. Tukija kwa upande wa Diana, yeye bado mwanafunzi na bado akatembea na mwanaume wa mama yake. Sio kutembea naye tu, mpaka akashika na ujauzito. Lakini tukija katika upande wa Sabala, yeye aliweza kutembea na mama pamoja na mtoto, na wote akawapatia ujauzito. Kwa hivyo wote watatu tunawahukumu na kugonga nyundo. Na huu ndo mwisho wa kitupa chetu safi kabisa ambacho kinaenda kwa jina la Sugar Mami. Ulikuwa nami explain wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usahau kuturn on notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.
Tulia kwenye kiti chetu cha familia, ule wakati wetu wa Rama Mtanzania. Cheki movie safi bomba na za kuvutia. MTV 94 chaneli ya kutulia. MTZ 94, MTZ 94, MTZ 94, MTZ 94, oh, MTZ 94, MTZ 94, MTZ 94, MTZ 94.